Tunakutana tena leo siku ya Alhamis tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 2017. Kuna kitu kimoja ambacho huwa kinanifanya kidogo niwe na ukakasi baada ya kuona kwamba kumbe siku hii ikipita haitaweza kurudi tena. Kwa maana hiyo, kwa kitu ambacho nimekipata kukifanya kwa muda ambao natakiwa kufanya, nifanye kwa nguvu zangu zote, kwa moyo wangu wote. Naitwa Harris Kapiga, kiroho niko safi, kimwili niko safi. Karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni Habari Tanzania. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma Angellah Kairuki amesema hatima ya watumishi waliogushi vyeti kulipwa au kutokulipwa mafao yao bado haijajulikana, huku wakitangaza ajira mpya zaidi ya 60,000 zikiwemo za dharura. Rachel Chizoza ameandaa taarifa hii hapa, inasoma kwako na Doto Bahem.
Tangu kuondolewa kwa watumishi wa umma zaidi ya 9,000 waliokuwa na vyeti vya kugushi, malalamiko yamekuwa ni kuwepo kwa upungufu wa watumishi hasa katika sekta ya afya, swali ambalo limepatiwa majibu.
Mheshimiwa Rais alishatoa kibali cha kuziba mapengo ya watumishi walioondoka kutokana na kukutwa na vyeti vya kugushi, na tayari jana tulishatoa kibali cha ajira kwa watumishi wapya. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba watumishi hawa wanaoziba mapengo wanaingia kazini ifikapo mwezi Agosti mwaka huu.
Akiwa katika ziara ya kuzungumza na watumishi wa umma na kupokea malalamiko katika wilaya ya Kinondoni, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Angellah Kairuki anaeleza hatima ya watumishi walioondolewa kwenye ajira.
Itakapofika wakati huo rasmi wa kueleza hatima ya mwisho kabisa ya watumishi hao baada ya kuwa wameondolewa kwenye payroll, serikali itatoa mwelekeo.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ali Salum Hapi akaeleza namna uhaba wa watumishi unavyosababisha wafanye kazi nyingi kuliko uwezo wao.
Ukifika pale utakuta watu wengi kweli kweli. Kwa hiyo ni watu wanafanya kazi kubwa sana, lakini ni kwa sababu ya gap ambalo linaonekana liko pale manispaa.
Katika ziara yake, Waziri Kairuki amesema watumishi wenye elimu ya darasa la 7 walioajiriwa baada ya Mei 20 mwaka 2004 watachukuliwa hatua, huku akiweka wazi kuwa watumishi wanaostaafu wataondolewa kwenye orodha ya malipo muda huo huo.